Mwacharo ambaye yuko katika studio zetu za hapa jijini Nairobi aweze kutufafanulia kwa tafsiri ya kina kuhusiana na swala hili. Bwana Mwacharo, unanipata?
Na kupata kwa majina, mimi naitwa Mwachiro, sio Mwacharo.
Mwachiro, kumradhi, mkanganyiko wa majina. Naam, sasa Bwana Mwachiro, tumeona taarifa hiyo inahusiana na nyuki, tumeona taarifa ya kifo cha bwana yule. Katika itikadi na tamaduni zetu sisi kama Mijikenda, je, ushirikina kwanza tuanzie hapo, upo?
Katika mila na desturi za Mijikenda, kwanza ni kwamba ushirikina uko sana. Kuna uchawi na kuna uganga. Uchawi na uganga ni mila moja katika Mijikenda, na nafikiria Kiafrika, kila eneo la Afrika, kila eneo la mila za Kiafrika liko na mambo kama hayo. Lile jambo ambalo limetokea pale ni jambo la miujiza, lakini kuna mambo ambayo Wamijikenda huwa walitoka nayo kutoka mnara wa Babeli ulivyojengwa, walitoka nayo kinga zao za mwili, kinga za kuwa wakifanyiwa vibaya. Wakati walivyokuwa wakitoka njiani, walikuwa wakifatwa na watu, wanaweza kuingia msituni, wakawa wakiimba nyimbo zao, na wewe kama ni mbaya huwafikii. Lakini hizo ni kinga. Lakini kwenye mambo ya uchawi, wachawi nao katika Mijikenda pia wamo ambao huwa wanadhuru wenzao. Ukidhuriwa sasa na mchawi, ni ukimbilie kwa mganga ukagangwe, maana mganga ndio yule ambaye anafanya mema katika, ni mtibabu, lakini mchawi ndio hufanya maovu. Sasa katika dunia
Na sasa Bwana Mwachiro, kulingana na tukio kama hilo, binafsi ama kwa imani yako wewe, iwapo limetokea, njia sawa ya mtu kufuata ni ipi? Kwa sababu sengine kwa watu wasioamini swala kama lile wanasema ni sadfa ya kifo kilitokea cha bwana yule kikahusishwa na wale nyuki na tukio lote kwa ujumla. Lakini inapotokea kwa mtu mwenye kuamini au katika tamaduni za kimila, swala hilo linafuatiliwa kivipi?
kama kwanza kuna mtu anayedhaniwa, ni swala ambalo kuna watu ambao wanalisha viapo, kwa sababu huwezi kudhania mtu, dhana haina mwisho. Lakini ukimpeleka kule kwa mtu anayelisha viapo, anaenda kula kiapo, anashikwa. Kama yeye alimfanyia vibaya Eric, atashikwa na kiapo na yeye pia atadhurika. Kama alikuwa Eric ndiye aliyekuwa amemfanyia vibaya, yule mama akifika pale ama yule mtu akifika pale, ataanza kusema mimi sikumfanyia, kama nilimfanyia huyu kijana vibaya kwa makusudi, basi kiapo kinishike. Lakini kama nilifanya kwa sababu ya kujitetea, kiapo ruka na kiapo kitaruka. Lakini kama amefanya kumdhulumu, basi kiapo kitamshika na yeye atapatikana na hatia, atadhurika pia.
Bwana Mwachiro, nakushukuru sana kwa muda wako. Tukipata fursa tutaweza kuyaingilia mambo ya itikadi, mambo ya tamaduni na mila za Mijikenda kwa ujumla, kwa wakati mwingine. Nasema asante sana.